Ndugu zangu watukufu Waislamu, kwanza kabisa ninaihusia nafsi yangu yenye mapungufu, yenye kufanya makosa mbalimbali, bila kusahau kukuhusieni ndugu zangu watukufu Waislamu katika jambo kubwa kabisa la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, leo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha kufika siku ya Idi, siku ambayo watu wengi walitamani sana kufika siku kama ya leo, lakini kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala akawachukua wakaenda katika maisha ya barzakh. Mimi na wewe leo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuchagua tukafika siku ya Idi, tukamaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, hatuna budi sana kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni jambo kubwa, ni neema kubwa kabisa. Allah ametupitisha katika semina ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea mimi na wewe. Tulikaa siku 30 bila kunywa, kula, mambo mengi ambayo ya ada na ya kawaida ambayo tuliyazoea tukaacha kabisa kuyafanya kwa ajili ya kutafuta sifa moja tu, ili mradi mimi na wewe tupate sifa za uchamungu. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kukaa na njaa na kukaa na kiu kwetu iwe ndiyo sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa hiyo sifa ya uchamungu. Ndugu zangu katika imani, leo ni siku ya Idi, leo ni siku ya furaha, leo ni siku ya watu kuanzisha mambo yao upya kabisa. Tumetoka katika semina kubwa kabisa, semina ambayo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama alitufundisha vyema kabisa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alhamdulillah, watu walikuwa wanaamka swala za usiku, watu walikuwa wanaswali kablia baadia, walikuwa wanaswali swala za faradhi. Alhamdulillah, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani watu walikuwa wengi kabisa misikitini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ilikuwa ndio sababu ya kuamsha hisia zao zitakazowapeleka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama vile ambavyo mimi pamoja na wewe ilikuwa tunaswali, tunafanya ibada zote katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, azifungue nyoyo zetu katika maisha yetu yote, iwe tunamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya hizi Ramadhani zaidi ya swala zetu, ikiwa tunafanya kwa ajili ya ikhlasi, ikiwa tutafanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ameahidi kututengenezea mambo yetu. Ndugu zangu, leo ni siku ya kufurahi. Leo sio siku ya kwenda kuruka majoka, mara utasikia mtu yuko Iwawa, yupo kwa Adamu Viazi, leo mtu yupo Rock City, sijui yuko wapi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia, mtu ambaye atafanya dhambi, atafanya maasi siku ya Idi, sawa sawa amefanya maasi siku ya Kiyama. Ndugu zangu, ni jambo baya sana. Tumefunga Ramadhani mwezi mzima, siku 30, siku 29. Allah alitujalia kuwa katika kujikinga, lakini leo Ramadhani yote iharibiwe leo kwa sababu ya starehe ya muda mfupi tu. Ndugu zangu katika imani, lazima tujitahidi. Ndugu zangu katika imani, lazima tufanye mambo mazuri. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea mambo mazuri mazuri baada ya kuondoka katika maisha haya. Ahadi za Allah zote ulizozisikia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwamba Allah anapenda harufu ya mfungaji, sijui ukifanya hivi unapata hivi, vyote Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutengenezea kwa ajili ya kesho akhera. Ya ayuha nasu inna wa'ada Allahi haqqo, enyi watu, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kweli. Akatuambia msidanganywe na uhai wa dunia na wala mdanganyifu asikudanganyeni mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tumeongea maneno mengi. Kikubwa tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azichunge somo zetu, na pia sisi wenyewe tuwe mabalozi kwa watoto wetu. Watoto wetu lazima tuwachunge. Mwaka jana tulisema, mwaka huu tunarudia tena, mtoto wako wa kike miaka 15, miaka 16, kwenye macho yako unamuona mtoto kama watoto wengine, lakini kwenye Macho ya mtu mwingine asiyemhusu yule, anaona wanawake kama wanawake wengine. Utakavyomvesha vibaya itakuwa ndio sababu ya kuharibikiwa, kutongozwa, kushawishiwa, kuziniwa, vitu kama hivyo. Lazima leo tuwachunge watoto wetu. Kuna sehemu watu wanafanya mashindano ya sarakasi, kuna sehemu watu wanafanya mambo ya kheri kibao, sio kwa ajili ya, yani yote yanafanywa ni kwa ajili ya watu kuwachunga chunga wasiweze kuharibu saumu zao za mwezi mzima. Mtu anaharibu kwa muda wa sekunde mbili tu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusamee makosa yetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubali. Subhanahu wa Ta'ala mkweli, Allah ametaka kutoka kwetu sisi ucha Mungu. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Nukta ya kwanza kabisa ambayo baada ya kuondoka Ramadhani, baada ya kukabidhiwa hiyo sifa ya ucha Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakutengenezea mambo yako ya riziki, mambo yako ya pesa yatakuwa mazuri, mambo yako ya familia, amani ya moyo. Allah atakujalia utajiri mkubwa kabisa katika moyo wako, lakini huwezi kuyapata haya yote. Kwanza kabisa tuyafanyie kazi yale ambayo tulikuwa tunaishi nayo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tulikuwa hatusengenyi, hatudanganyi, mademu tuliwaacha tuchati nao, wengine tuliwapeleka vijijini. Zinaa ilifungwa kwa baadhi ya watu, na alhamdulillah imeingia huu mwezi wa Shawali. Yale ambayo tulijifunza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani sasa hivi tuyafanye kwa vitendo. Tulikuwa tuna tabia njema, tunapendana, na ndo kitu ambacho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekihusia sana. Watu walikuwa wanafanya ikram, wanawaita wenzao kufuturu majumbani kwao, wanakula chakula, wanafurahi, mambo mbalimbali ambayo Mtume wa Allah ameyataka kutoka kwetu sisi. Lazima tuamshe ikramu, tuwe na ikramu. Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia watu wa peponi wenye kufanya wema, anasema ulaika humul mukramun, basi hao ndio wenye kukirimiwa. Tukirimiane sisi kwa sisi. Leo ni siku ya furaha, tualikane vyakula bwana, njoo, hata kama umepika machoba haijalishi, lakini uonyeshe mapenzi yako kwa ndugu yako Muislamu. Sio lazima upite chakula kizuri, umkaribishe ndugu yako Muislamu, bwana leo njoo ufuturu nyumbani, bwana leo njoo ule nyumbani. Tuwe na mapenzi, na ndo hali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaitaka. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Allah anasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye ni mtume wetu sisi, ametumwa kwetu. Walladhina ma'ahu, na wale waliokuwa pamoja ambao ni sisi leo. Alhamdulillah, dunia mzima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufungulia, tumeswali Idi pamoja, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliendeleze hili iwe ndiyo sababu ya kupendana Waislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema ruhamau bainahum walladhina mahu ashiddau ala alkuffari, wenye nyoyo imara, wenye nguvu kwa makafiri, tena ruhamau, wanahurumiana. Tarahum rukaan, utawaona wanarukuu pamoja, kama hapa leo tumerukuu pamoja. Sujada, wanasujudu pamoja. Wanatafuta nini? Wanatafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanatafuta fadhila za Allah na radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, hakuna jambo kubwa kama kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tufungue nyoyo zetu, tuwe na ikramu. Hatuwezi kuingia peponi bila kutengeneza akhlaki zetu. Tuwe wapende ndugu zetu, tudhibiti hasira zetu. Mambo yote ambayo yatatupelekea kumchukiza mtu ndugu yake katika Muislamu ayaondoe kabisa, kwa sababu katika jambo la kiibada alhamdulillah tumelipata, ucha Mungu tumeupata, lakini katika pea ya pili, jambo la akhlaqi, muamala, muashara, akhlaqi lazima tutengeneze vizuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ameelekeza mapenzi kwa watu wenye akhlaqi mzuri. Inna min ahabbikum ilayya wa akrabikum minni majlisan yawm alqiyama ahasinukum akhlaqa. Sikiza maneno ya mtume wa Allah, anasema inna, tena akatumia nuni tauqidi thaqila, hakika kabisa, min ahabbikum ilaiha, katika wale ninaowapenda mimi mtume, wa akrabikum minni, na watakuwa karibu na mimi wapi? Peponi kwa Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama. Mtume Mwenyezi Mungu akasema wale watu wenye tabia mzuri, lazima tujijenge na tabia mzuri. Sisi ni ndugu, innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini wote ni ndugu, sisi sote ni ndugu. Lazima tuondoe vifundo baina yetu, lazima tupendane. Tutakapopendana tutahurumiana, Tutakapohurumiana itakuwa ndiyo sababu ya mimi na wewe kupata saada, kupata maisha mazuri katika dunia na kesho akhera milele. Ndugu zangu, ndugu na nguvu sana, hasa udugu wa kiimani.